Hello lovers wa kipindi chetu kupitia channel yetu ya YouTube. Natumaini nyinyi ni wazima wa afya, mnaendelea vizuri. Poleni kwa majukumu ya hapa na pale, kwa sababu maisha siku hizi bwana, majukumu yamekuwa mengi. Lakini by the way, tunapopata muda wa kukumbushana mambo mengine, tunapata muda wa kuzungumza, tunasikilizana, tunaelimishana, kwa sababu mambo kama haya bwana, kidogo lazima tukumbushane, tunapeana changamoto, chemsha bongo. Anyway, leo nilikuja na swali na jambo moja, sio swali. So unajua tena namu ya kuongea, natamani niongea mbele kabla sijamaliza ya nyuma, ndio maana kidogo nachapia. Tuvumiliane. Leo nilikuja na swala moja. Kuna mavazi ya kuvaa nyakati za usiku unapoenda kulala. Jamani, tusivae madela, tusivae vijola. Unavaa kijola unaenda shughulini, eh? Unaenda kucheza ngoma, mara ngoma zile si za Kimakonde, si za Kizaramo. Hebu tujifunze jamani, una mume wako, eh? Night dress siku hizi za mtumba mpaka shilingi 3,000 tu, ni uwezo wako tu, eh? Jinsi gani ya kujitunza. Unajua hili vazi linavaliwa katika wakati gani na hili vazi linavaliwa katika wakati gani. Usivae dela wakati wa kulala, vaa vazi ambalo unajua ni jepesi. Mpenzi akishika huku na wewe unamsogelea, akishika huku na wewe kidogo unamnyatia. Sasa wewe umevaa dela mpaka miguuni, eh? Mwanaume nakwambia vile, na ndio wengine wanastahili ile ya kulala, akikaa kajikunja afu anamsusila kwa hivi, basi mwanamume akianza kutaka kumshika hata mke wake paja, aanze kuvuta lile dela, aanze kusukuma lile dela. Mbona mnawapa mitihani? Wanaume wengine wanakasirika kama mke wangu ameshinda na dela nyumbani, kaenda na dela shughulini, bado tena kitandani anakuja na dela. Ah, hicho kitu hakiwezekani. Tujifunze jamani, kuwa na night dress. Hauna night dress basi, kwa sababu wanakwambia kuolewa bwana, sheria ya kuolewa lazima ulale uchi. Kama huna nguo ya kulalia night dress, masharti, lala uchi. Si umelala na mmeo, lala na mume wako, umelala na mume wako, mwache aguse panapostahili yeye kupagusa, usimzibie kila anachotaka kufanya. Lakini unakuta mtu mara kalala na kitenge, eh, can you imagine kitenge, ana nguo ya ndani kiasi kwamba vile ilivyo mtaiti mpaka tena mke wangu, mke wangu. Mume jamani, anabembeleza mahali yake, utafikiri sio anabembeleza kitu gani. Mume anabembeleza mali yake, utafikiri anabembeleza kitu gani? Mlala, vaa nguo kidogo ambayo afu mwanamke, yani kuwa sexy, eh? Don't be sexy. Ukikaa kaa, kuna yale mapozi ambayo ukikaa ukifika kitandani, kwanza hata kama umetoka kuoga, tuna vile vilosheni vyetu ambavyo tunapaka usiku, au kuna zile scrub zetu ambazo tunazipaka usoni, scrub kwa ajili ya usiku. Yani kaa kisex, yani ukikaa kidogo kwa mwanamke kiuno, mwanamke unakaa hivi, eh? Uko hivi serious, uko na mume wako, userious wako unamletea nani? Kaa tamanisha at least hata kama mume akikuangalia sema huyu mke wangu kweli hapa nimeoa, mvuto unao. Yuko kazini anakufikiria, anakuwaza yale mapigo ya jana, mke wake ulivyomkalia, umemkalia hivi, eh, ukaja hivi, mara utulii mtoto wa kike kitandani umegeuza hivi, na tena ndo kama yuko bize, ukilala unamsusia kabisa, yaani unajifanya kama ndo ili mradi tu kumchokonoa na kumjulisha kama baba, mimi nataka. Maana muda mwingine kama ukiwa nataka, sio mwambie mume wangu mimi nataka. Matendo yako tu yataonyesha kama mke wangu sasa anataka au mpenzi wangu anataka. Upo kuwa sexy, mtoto wa kike want to be sexy, vutia, eh? Unakaaje kizembezembe kwa mfano, hmm? Sasa naombeni muelewe na mtambue kama dela sio vazi la kulalia, kitenge sio vazi la kulalia, kanga maybe emergency inaweza ikatokea, unaweza ukalalia, lakini hata kama ukilalia inategemeana uko na wakati gani waweza kulalia hiyo kanga au hicho kitenge, yawezekana, lakini sio vazi la kuvaa ukiwa na mume wako. Vaa night dress, vaa night dress chepesi cha kushawishi, eh? And be sexy.
Vutia mwanamke, kuwa na kauli nzuri, kuwa na sauti ya kuzungumzia chumbani kimahaba, kuwa na sauti ya kuzungumzia kifuani juu ya mume wako. So unaongea kama unaongea na wenzio nje, no. You have to, yani unatakiwa ubadilike. Ni hivyo wapenzi. Kwa hiyo sina mengine zaidi ya hivyo, tunakumbushana. And I love you, love you, love you so much. So you can drop your comment hapo chini, and then next time nitakapokuja na issue nyingine nitapitia comment ili ijue naanza na kitu gani. I love you so much.